Msanii Diamond Platnumz kiukweli, nyota yake inang'aa kwelikweli, kwa sababu ukitazama kwa siku hizi chache tu ni kama vile amekuwa akiachia ngoma back to back, yani ngoma baada ya ngoma na zinafanya vizuri. Lakini pia ukiachana na hilo ni kwamba kazi zake zimekuwa zikipenya kwenda nje ya nchi. Nikisema nje ya nchi nazungumzia nje ya nchi na pia hata nje ya bara la Afrika. Kazi za Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni design kama vile zinapenya kuelekea pande zile za magharibi kule mwa dunia. Hapa nazungumzia pande za Marekani, USA. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba hii sio mara ya kwanza kwa msanii huyu hapa Diamond Platnumz kazi zake kupenya kuelekea sana kupigwa sana Marekani, au wasanii, baadhi ya wasanii kutoka kule pande za Marekani, wasanii wakubwa tu wenye majina makubwa na wenye heshima katika game ya mziki tokea kitambo, wamekuwa wakisikiliza na kuposti sana nyimbo za Diamond Platnumz. Hapa naweza nikazungumzia issue nzima ya msanii kama vile Kevin Gates aliposti Tetema, lakini kwa sasa hivi ni kama vile Diamond Platnumz alivyotoa ngoma na mpenzi wake Tanasha Donna Oketch, ngoma inafahamika kwa jina la Gere, msanii Swizz Beatz ameipenda. Na pia hivi karibuni tu ni kwamba Diamond alisogea, amedondoka kule Swizz Beatz, kule Los Angeles Marekani, ambapo alipofika kule amepokelewa na Swizz Beatz na Diamond akaposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika pale kwamba "Zone zone zone with the king, he makes me feel like I'm in Tanzania now, I feel like LA," akimaanisha Los Angeles, "is my second home already." Akamtagi pale the real Swizz, akaweka emoji ya moto, dunia moto. Yo, kitu ambacho kimetokea ni kwamba design kama vile kipindi tu Diamond Platnumz alivyodondosha kazi yake ile na Tanasha Donna Oketch, ngoma inakwenda kwa jina la Gere. Ilikuwa ni ngoma ambayo imepokelewa vizuri sana na pia ilifanya vizuri kwa muda mfupi sana, ni kwamba ilifikisha milioni 1 views ndani ya masaa 15 na pia vile vile imeingia trending namba 1 siku ile ile tu ya kwanza. So ilikuwa ni ngoma ambayo imepokelewa vizuri kutokana na issue nzima ya history ambayo ilikuwepo katika ile ngoma, ni kwamba Diamond amefanya kazi na baby mama wake Tanasha Donna Oketch, na pia vile vile kulikuwa kuna skendo ambazo zilikuwa zina run wakati ngoma ile imetoka. Ilikuwa ni kwamba Diamond kama vile alikopi wimbo mwingine, lakini unaofahamika kwa jina la Brisa kutoka kwa msanii ambaye anaitwa Iza kutoka pande zile za Brazil. Lakini ukiachana hilo ni kwamba muda mfupi tu Diamond akadrop tena ngoma nyingine ambayo inafahamika kwa ambayo imetoka hivi karibuni tu, ngoma inaitwa Jeje, na yenyewe pia imepokelewa vizuri mno. Lakini tukizungumzia ile ngoma ya kwanza ambayo inafahamika kwa jina la Gere, ni kwamba ile ngoma bwana ilivyowekwa tu katika ukurasa wa YouTube ni kwamba Diamond pia alishare katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo moja kati ya marapa na waandaaji, nikizungumzia waandaaji namaanisha maproducer wa mziki wakubwa nchini Marekani ambaye ana jina kubwa hapa, namzungumzia Swizz Beatz ambaye pia amemuoa mwanadada ambaye anafanya vizuri sana katika game ya R&B/hip hop huko Marekani anayefahamika kwa jina la Alicia Keys. Nikizungumzia Swizz Beatz, tukianza kwanza kumdefine Swizz Beatz. Swizz Beatz bwana ni msanii ambaye ameshafanya kazi na wasanii wengi sana, ni producer ambaye amefanya kazi na wasanii wengi akiwa producer kama pia vile vile kama msanii ameshafanya ngoma nyingi sana kali ambazo zimebang, zimetrend kwa muda mrefu sana hapo zamani na mpaka sasa hivi. Naweza nikakutajia tu wachache kama vile wakina T.I., wakina Beyonce, ameshafanya na Jay-Z, ameshafanya ngoma na Chris Brown, ambapo hii ngoma nikikutajia uwezi ukaisahau kwa wale ambao kidogo watu ambao kidogo wamezaliwa mnamo mwaka 90 90 huko nyuma, basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba mnamo mwaka 2013, 14 pale 12, mitaa ile bwana, kwa kuna ngoma zina trend sana kama vile ile I Can Transform You, I Can Transform Ya, tunaweza tunasemaga hivyo wenyewe wa Bongo, I Can Transform Ya bwana, ile ilitengenezwa na Swizz Beatz, na Swizz Beatz alikuwepo mule ndani, ambapo kuna sehemu hata alikuwa akivaa alivua miwani hivi afu akawa kama macho yanang'aa. Ile ngoma ilikuwa ni ya Chris Brown featuring Swizz Beatz. Ile beat ile ya mule ndani ilikuwa ni ya Swizz Beatz. Kwa kipindi kile, kwa ukisikia Showtime unakuwa unajua kabisa kwamba yeah, Swizz Beatz is on the beat, na hii beat imetengenezwa na yeye. Na pia vile vile ukiachana na hilo, pia alikuwa Swizz Beatz aki rap, ameshafanya ngoma kibao na wakina French Montana, wakina Nicki Minaj, yani amepiga, ni mmoja kati ya maproducer wakubwa sana kupande zile za Marekani. Pia vile vile tukizungumzia umaarufu wa Swizz Beatz pia uliongezeka zaidi baada tu ya kumuoa mmoja kati ya waimbaji wazuri, waimbaji wakali wa R&B/hip hop. Hapa namzungumzia mwanadada anayefahamika kwa jina la Alicia Keys. Alicia Keys bwana ni msichana ambaye alishawahi kutoa ngoma kali sana kipindi hicho, hata ile New York ambayo featuring Jay-Z. Jay-Z alikuwepo mule ndani, ile ngoma inaitwa New York, ni ngoma fulani hivi black and white, afu Alicia Keys alikuwa anapiga kinanda kwa ustadi wa hali ya juu. So she is very talented na ni mtu ambaye ana heshima kubwa sana kule Marekani kwa sasa hivi, kwa sababu hata katika baadhi ya tunzo za BET Alicia Keys amekuwa kama host. Sio BET tu, hata Grammy pia alishawahi kuhost. Kwa hiyo ni host pia mpaka mtu anapewa nafasi ya kuwa kama host katika tuzo kubwa Marekani ambazo zina heshima, basi unajua kabisa kwamba huyo ni mtu mkubwa sana Marekani. Kwa hiyo huyo ndio Alicia Keys, mke mama watoto na mke wa Swizz Beatz ambaye ni producer na pia vile vile ni rapper. So Swizz Beatz bwana alivutiwa sana na ngoma ya Gere, akaamua kucomment katika page ya Diamond Platnumz akamwambia kwamba bwana, please send me this ASAP. Akisema ASAP manake as soon as possible, yani nitumie hii ngoma haraka iwezekanavyo. Yani alivyoiona tu ile ngoma baada ya Diamond Platnumz kushare kipande cha clip ya wimbo wake ule wa Gere na Tanasha katika ukurasa wake wa Instagram, ni kwamba Swizz Beatz aliomba ile ngoma atumiwe, ambapo aliipata, na tunavyofahamu ni kwamba kwa mtu kama huyo hapa, producer mkubwa kama huyo ambaye yuko katika game kwa takriban miongo mingi sana yani miaka mingi sana, miaka zaidi hata ya 20 30 yuko katika game ya muziki, ni kwamba kama amesikia biti au amesikia ngoma au melody kama zile pale za Diamond Platnumz katika Gere, basi ujue tu kwamba kuna kitu kimemvutia na kuna kitu anataka kufanya na Diamond. So ukiachana na hilo, hiyo ndio inawezekana ikawa sababu ambao kwa bahati nzuri ni kwamba Diamond pia alikuwa ana safari ya kwenda Los Angeles kule California Marekani. Kwa hiyo moja kwa moja basi akapata chance ya kwenda kuonana na Swizz Beatz na akaingia mpaka studio, na hapo kama unavyoona hapo ni kwamba Diamond alikuwa ameshika simu yake akiwa anacheki baadhi ya vitu, alikuwa it means kwamba hapa kuna kitu kinakuja. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wajue tu kwamba kuna uwezekano sasa hivi Diamond Platnumz akawa amepata ule mtelezo fulani hivi kufanya ngoma na wasanii wakubwa sana kule Marekani, kwa sababu ana connection nzuri na producer mkubwa ambaye anafahamiana na wasanii wengi sana katika game ya mziki Marekani. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, hicho ni kitu ambacho ni bless kiukweli kwake Diamond Platnumz, na pia vile vile anawafanya Watanzania wote pia wanakuwa proud kwa sababu kuna vitu vizuri vinakuja, lakini ukiachana na hilo ni kwamba vile kwa ujumla ni kama vile Swizz Beatz anafuatilia sana game ya Tanzania kwa sasa hivi, hususan wale wasanii ambao wako katika lebo ya Wasafi, kwa sababu ukiachana tu na ngoma ya Gere ambayo ilimvutia Swizz Beatz na akaomba atumiwe, it means kwamba kuna wimbo mwingine tena ulitoka wa Meja Kunta na Lava Lava ambao pia na wenyewe pia alishawahi kuonekana akiwa na vibe na ana vibe nao, nikimaanisha kwamba alishawahi kupost video katika ukurasa wake wa Instagram akiwa na mke wake huyo Alicia Keys akiwa anacheza, na pia vile vile na yeye mwenyewe pia alishawahi kupost pia clip akiwa yupo katika gari yake akiwa anausikiliza na kucheza wimbo huo huo wa Wanga Wabaya wa Lava Lava featuring Meja Kunta. Kwa hiyo hapa inamaanisha kwamba bwana, kuna mawili. Kuna kama sio basi Swizz Beatz anataka kufanya mziki wa singeli, basi anataka kufanya kazi na Diamond Platnumz, kwa sababu ile comment ya siku ile aliyoposti baada tu ya video ya Gere kutoka akasema kwamba atumiwe, it means kwamba kwa mtu kama huyu ametumiwa, anataka kutumiwa ule wimbo, it means kwamba kuna kitu anataka kufanya katika wimbo ule, ili mradi tu mambo yawe smooth. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa ni kwamba kinachotakiwa ni sisi tu tuwe mashabiki na wadau wa mziki wawe tu wasubirivu, wawe na subira, wakiwa wanamsikilizia msanii wao Diamond Platnumz Chibu D Chibu Day, Simba, nini atakuja nacho kutoka kule California Los Angeles, Marekani. Hatujajua bado kwamba ni nini hasa kinakuja, lakini all in all ni kwamba bwana Diamond Platnumz ni msanii mkubwa na msanii mzuri ambaye anakubalika, na ameingia katika studio za Swizz Beatz. Kwa hiyo chochote kinaweza kika happen kwa watu wenye vipaji kama hawa bwana. Ukimzungumzia Alicia Keys, ukimzungumzia Swizz Beatz, ni mtu ambaye anaweza akatengeneza biti haraka sana tu pale pale kikatengenezwa kitu kikawa kiko tayari kwa ukimzingatia akiwa ni kama ni producer mkubwa sana ambaye yuko katika game hiyo ya mziki kwa muda mrefu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba Diamond tunaweza kusema kwamba ameenda kwenye sehemu ambao wameshapita malegendary wa mziki wengi tu akina Chris Brown, Busta Rhymes, T.I., P Diddy, bila kumsahau Jay-Z, Alicia Keys mwenyewe na wengine kibao. Kwa hiyo it means kwamba vibe litakalotokea hapo basi moja kwa moja litakuwa sio la mchezo mchezo. Kwa hiyo tusubirie, lakini habari ndio hiyo, ni kwamba bwana Diamond Platnumz sasa hivi yuko na mahusiano mazuri na Swizz Beatz pamoja na Alicia, na yuko Kule Los Angeles, California, chochote kinaweza kika happen kwa sababu Diamond huwaga apotezagi nafasi nzuri kama hizi. So kwa cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu, kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili usiwe unapitwa na update nyingine kibao kama hizi. Mimi naitwa Pablo Montana. Bwana, unaweza kulike, kushare na kucomment. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele. Pia tufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @drama_tz au unaweza ukasearch tu Pablo underscore Pablo Montana utakuwa umenipata. Lakini hakikisha unatufollow ili usiwe unapitwa na update kama hizi. Cha msingi zaidi pia ni kusubscribe na ili tujue kama tuko pamoja, hakikisha basi una like, una share.